Dishes Podcast.
Naitwa Faiza na tulisema mwaka huu ni new year, new gear.
Mimi naitwa Mkamburi. New stresses, we disappear.
We are here, we are there, we are everywhere.
We are everywhere. And on that note, being everywhere ina maana kwamba wewe unafaa kutufuatilia kwenye Instagram, kwenye X, kwenye Facebook, kwenye YouTube papa hapa.
Woyo, woyo. Ehe.
Unaweza pia kusikiza kwenye Spotify, Apple Podcast, AfriPods, here, there, everywhere.
Everywhere.
Tafuta Swahili Dishes Podcast.
Haya, nambira nambire.
Mzima.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Hata mimi mzima.
Nazime lo wigi jamani.
Unalipenda mbona? Oh, you.
I like the curly. Kuna mtu aliniambia, kuna ile siku nilikuwa nimeazima lako nikalitwika hapa juu ya hijabu.
Ah. Akakwambia utadamshi.
Mtu akakwambia utapendeza, utadamshi sana na very curly bob wig. Nikasema da wote.
Mwanamume mwanamke? Halo.
Sasa nikasema let me take that advice siku moja nikitaka wigi tafadhali nitakupigia hello hello.
Umpiga wote. Nataka kali bob.
Nataka curly bob wig. Eh?
Siku nyingine imagine kasirika tu.
Human hair. Unipeleke jamani. Kasirike nika.
Kasirika, you can look good with that one.
Ehe.
Na maybe refu, bone straight. Unajua zile yes, yes.
Paka wapi? Bust down. Inaitwa bust down.
Ay, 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 utapendeza.
Ile pale matakoni. Sidhani.
Kwa nini?
Nini ndefu? Wajua mimi nishasonga rasta zile braids ndefu. Nikaona da ili bichwa langu halina shape kabisa.
Uongo. Tena bone straight.
Eh.
Isiwe na waves, isiwe na iwe tu straight.
Na iwe na volume ama iwe na straight. Ehe.
Straight, alafu isiwe imejaa sana. Iwe imejaa kidogo tu, then upige ki middle part. Tell you
Sije nikakaa kama laitwaje vile.
kama nani?
Si inaitwaje? Kikatuni fulani wewe. Yaani sijui. Mi naweza kuwa self conscious, yani nakaa hivi hata sijui kutembea na hilo wigi nitatembea vipi.
Yani alafu wekwe kope sasa extra extra than those zile hapo HD 6.
Ehe. Oh, zile HD ama ni 12D 6.
Yeah, 6 HD hapo.
Ehe. Hebu nipambe, endelea na outfit yenyewe ikaeje?
Outfit unaweza kupiga tu. You can just do not a dress.
Dress.
Oh, you want to wear a dress?
Ehe. A black dress.
What? Kill me quick, kill me quick.
Ehe, nipate hivi dress kidogo na heels.
Na heels.
Siku hiyo nakwambia bei imepanda. Wacha nitaamua tu.
Nataka ndogo ndogo, nataka ndogo ndogo.
Sasa budget kama ngapi ningetaka wigi kama lile?
We!
Hebu nipatie.
Budget wigi kama lile original.
Eh.
Utapiga kama maybe tuseme yeah, human kama 40.
Human hair 40K.
40K.
40K si mbaya. Mimi nilikuwa nafikiri itafika kama 80 hivi.
Inategemea. Sasa 40 mimi nimekuwekea ile zile wigi ambazo ni wigi tu lakini wajua ni
Lakini kwa nini tuenda mbali? Tuandika na mate na tuko na wino. Tayari hijabu lenyewe kama wigi ile.
Hebu leta mbele. Hey.
Wasioni, mbona acheka naye bana? Ah, jamani, badili uni so, mbele vipi?
Haya, hebu leta mbele. Si hivi hapa na hapa.
Si hiyo size kama hapo.
Ehe, yes, kama hapo. Wee, dadangu, wewe tukiingia na wewe tu sehemu.
Ah! Woo! Naitwa Marichui mwenyewe. Mexicano Latina. Haya.
Marichui.
Niambie.
Hey, hey.
Hali yako?
Mimi mzima, Marichui, sina issue.
Ehe. Ehe. Ati Marichui.
Marichui, me I'm good by the way, sina maneno.
Ehe. Ah, vizuri. Haya.
Kuna issue?
Tuingie kwenye mada basi. Muda mchache, mambo mengi. Tulipata meseji hapa DM TikTok.
Ilo jisimu kwani unalivumbua wapi?
Sijui niliuze ninunue wigi ama vipi?
Halitoshi.
Kuna meseji tulitumiwa hapa na mdada pale TikTok. Na endeleeni kututumia mameseji yenu tafadhali, tuwasaidie tukiweza. Haya, kuna mdada alitumia meseji hapa TikTok. Anasema, tumesema tutamtaja jina kwa sababu huwezi jua, hakusema msinitaje, lakini anonymous.
Anonymous. Okay.
Mdada anasema
Hii inaitwa, hii tunafaa kuwa na segment inaitwa the dishes segment.
The dishes segment.
Yes.
Haya.
Swahili dishes.
Wacha atupakulie hapa. Hi Swahili Dishes. Nataka mnisaidie, nina shida fulani. Mimi nikamwambia ehe. Kwa sababu nilikuwa online wakati huo. Nikamwambia hi, tuelezee. Akasema, Mimi nimeolewa kama mwaka umepita.
Okay.
Kwa hivyo she's a newlywed. Akasema kabla niolewe nilikuwa na swahiba, yani alikuwa na rafiki yake ambaye baada ya muda, baada alipatana na yule mkaka kabla hajaolewa, walikuwa marafiki kabla hajaolewa. Alafu alivyopatana na yule mkaka akamuintroduce yule shosti kwa boyfriend. Sasa si urafiki ukaendelea, walikuwa wanapatana pamoja mikahawani, wakinunuliana malanchi pamoja, walikuwa marafiki. Yaani mimi na wewe marafiki, alafu na boyfriend yangu nimlete pale. Haya. Sasa vile ameolewa, anasema sasa baada ya mimi kuolewa, yule rafiki yangu akaanza kucommunicate na bwanangu direct.
Okay.
Kwa sababu wakati huo wakiwa marafiki, kabla hajaolewa, wali exchange numbers. Mshasikia, si walikuwa marafiki tu, mnajuana nini, you hang out together. Haya. So yule shosti akaanza direct anaongea na mume wangu. Sasa mimi nimeolewa, heshimu ndoa, badala ya wewe kuheshimu ndoa bado waongelea, unaniruka, unaenda unaongea, mnacheka cheka kule message na nini na bwanangu.
Unaniruka tu.
Sasa anauliza ni sawa kuwa mimi nilikata urafiki nikamblock yule rafiki yangu ama nimepita mipaka. Yaani ni kitu ningesolve badala ya
Ya kumblock.
Alafu anasema kabla akate urafiki, niliongea na rafiki yangu nikamwambia mimi singetaka uongee na mume wangu direct, pitia kwangu. Alafu yule msichana, yule rafiki yake ati akamwambia, akakasirika akamwambia, yani alikuwa na vimadharau, akamwambia, hey, you are being petty, kwa nini?
You're being petty.
Kwa nini wafanya hivi? Yani vitu vilikuwa vaenda sawa, si ati nataka mtu wako.
Si tunaongea.
Si tunaongea tu kawaida, conversation za kawaida, mbona umekuwa hivi? So yuauliza ni sawa vile nilivyokata urafiki ama ningeongea naye to solve ile issue kwanza.
Okay.
So wewe waonaje?
Huyo mume yasemaje?
Mimi sijui sasa mume asemeje.
Manake pia hapa kuna tatizo mara mbili.
Kivipi?
Kuna tatizo swaiba yako anavuka mipaka anaenda direct.
Ehe.
Huyo mume ameshawahi kuja kukufuata kukwambia Faiza, huyu Karo huwa yanisemea direct, ama wewe ulijuaje kwamba Karo yazungumza na mume wako?
Eh. Eh. Eh.
If the husband hajafungua
Nafikiri ni ile issue ya we una password ya bwanako.
Kwa hiyo mume hajafungua mdomo kukwambia.
Hajafungua kwa sababu hata wewe ukiangalia zile meseji hakuna mahali wamevuka mipaka.
Ni sawa.
Ni conversation za kawaida.
Ni sawa, lakini for me, one, ningekuwa kwenye, mimi si ndio niko kwenye ndoa na niko kwenye ndoa na wewe, siko kwenye ndoa na Karo.
Ehe. Ehe.
I would appreciate kama unaniambia hata Karo Alinitext jana.
Huwa tunaongea. Ehe.
Karo alifanya. Sasa ndo mimi nianze kujiuliza,
Ndo vipi, ndo kumaanisha nini?
Karo
Ehe.
ametokea wapi? Yaani amepata guts gani huyo Karo mpaka anakutext wewe na anajua mimi na wewe tumeoana.
Eh. Eh. Mmeoana. Ehe.
So I would even have a slight problem. Yani at the back of my mind, I'd be a bit worried with my husband. A bit, si eti sana.
Yaani unaanza kumshukushuku.
Nitaanza kumshuku like zile za sasa kama maybe singepata hilo message. Ni wangapi unazungumza nao?
Ama kuna zile ambazo amezifuta tayari.
Inaingia anabana.
Ehe.
Inaingia anafuta. So mwanzo maanake yeye ndo niko naye kwenye ndoa.
Eh.
Na unajua Faiza, the thing you need to understand, ukiwa kwenye ndoa women come and go. Yani kama ni mtu wako ni wa michepuko, wanabadilikaga kila msimu.
Ehe. Okay, kwa hivyo wataendelea tu hata kama amekuoa ama haja.
Kwa hivyo tatizo sio wale wanawake.
Ehe. Ehe.
Tatizo ni wewe na nani?
Na yule mume wako.
Mume wako.
Mbona bado ana entertain yule shosti?
Umeshani. Mume yuasemaje?
Lakini wewe ukiangalia zile message unaona labda ilikuwa mambo ya mpira, tunafuata tunashabikia timu moja, nakwambia yeye umeona Arsenali, umeona hivi, umefanya mambo innocent.
Hey! That is even the most dangerous talk. You know the conversations that start off as friendly.
Kwa nini? Ehe.
Yani ukisoma we mwenyewe pia hakuna tu watu wameambiana sijui can we meet, can we nini. Siku mtapata matatizo. Huyo huyo Karo ndo atakuwa wa kwanza. Mume wako huyo boya anachukua simu anasema, "Karo, unapatikana? Uko available? Nataka tuongee."
Oh, mnaenda mpirani na nini?
Nataka tuongee. Yeah, manake mimi na Faiza we have problems. So
Oh, inaanza hivyo.
analetwa kama Kofi Annan. Njoo tuje tukae we have a sit down tuongee how Faiza mbona hanielewi, can you talk to her?
Ehe.
Kidogo kidogo vina graduate.
Ehe.
Sasa vinakuwa, oh, sijui, Caro, you understand me more. Alafu you know men are very weak. Yani wako very ukijua tu kummanipulate.
Wewe, you are just making excuses for this man. Very weak kivipi? Si yeye wajua yafanya nini pale?
Sasa ndio nasema.
Eh.
Mimi bado niko kwa mwanamume, siko hata kwa Caro mimi.
Eh, ndo nakwambia.
I'm still on your husband's cake.
Mbona wasema wako weak lakini yeye yuaelewa yuwafanya nini pale?
Sasa unajua sisi kama wanawake tumewashinda wanaume akili.
Ehe.
Hiyo ni upende admit it or not.
Ehe.
Tumeshinda wanaume akili. Na mwanamke yeyote, wewe hata mwanamume yule ambaye unamwona sijui siwezi kumpata, ukimpangia tu mikakati, dili,
Ehe. Unamfanyia
ni kukaa tu na kumjua weakness.
unamfanyia advertisement.
Weakness yake ni gani?
Ehe.
Pengine hata si nguo fupi, pengine, lakini there's a soft something.
Eh. Eh.
Ukiijulia tu pa mwanamume umemmaliza. Sasa wale wajanja huwa they don't display their weakness, lakini ni wewe sasa uwe very keen, umsome, umsome tu pole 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 pole, unamsoma.
Eh. Ehe. Umsikize, umsome. Mume wenyewe unamsoma.
Maanake mimi sinamvizia.
Ehe, ehe.
I'm after your friend, I'm after your husband.
Ehe.
So kidogo kidogo ndani natoka kuwa advisor kwa meza, tunaenda kuadvisiana kwa bedroom.
Wa.
Kidogo kidogo inakuwa sasa ndo tunashindana hapo. Ukiniambia hili mimi naye nakuangalia, tunakupa tu jicho, nasema hujui. Hey, jana nakwambia kipapa kiliwaka moto hivyo. Oh, mwalimu wako ni mzuri.
Eh?
Lakini I'm just
Kisebusebu, kiroho kipapo, ulikuwa unamvizia kutoka kitambo, kumbe ulikuwa
kipapa kimewaka moto, lakini sikwambii mimi tunakuona kama fan. Kwa hivyo first things first, I think I would deal with the umu husband.
With the husband.
Ni yeye ndo nimemwambia.
Na sasa vile sasa yuwasema, alienda kwa yule rafiki yake akamwelezea kuwa mimi sipendi hii tabia vile waongea na bwanangu.
Yeah.
Alafu yule rafiki
Akawa kama mbona petty hivi?
akampa attitude, mbona wewe uko petty hivyo? Wewe unaichukuliaje hiyo situation? Kwa yule rafiki akiact hivyo, yamaanisha nini?
Okay, hiyo situation rafiki akiact vile, already she has a sense of entitlement towards your husband.
Two. Ah.
So yeye akilini mwake anajiona mi na wewe tuko levels. Hata kama mmeoana, so unajua mtu Faiza, someone who respects you as a friend, first of all, would never even text your mans.
Aha. Aha. Would never. Kabisa. Mimi hata hiyo naweza sema personally. Hata namba huwa sichukui.
Why would I be texting your man?
Unless kitu kilitokea ni baby shower, surprise birthday nini, ndo unanipigia nauliza, ehe, rafiki yako angependa hiki ama hiki, na inaishia hapo.
Tunakupangia baby shower.
Hata sisave ile namba yako nikaipatia jina, nikakuweka jina pale, hata naiacha vile 07 iko pale vile.
Mimi hata utakuwa unapiga kila siku na nani?
Mimi hata sina time.
Oh.
Eh, ehe.
Oh, Makori. Sema. Lakini ati sasa nimesave ati Makori.
Eh. Oh, umeisave mpaka WhatsApp status unajiposti huko, umeposti mabikini anaona kila kitu.
Why? Na mview. What is
Hata mimi sija save, si save number.
rafiki ambaye mwanzo mnaheshimia, because I feel kwa hii relationship ya huyu mdada hawana respect between hao wenyewe kama marafiki.
Ehe. Ehe.
Because if I respect you as a friend, there's nonsense I would not even think of doing.
Ehe. Eh, ehe.
Even your man, admit your man, and the most I'll do is, oh, wewe ndo shemeji, karibu, nini nini.
Eh. Bas.
Tosha.
Unaona wengine wanakumbatiana, wanashikana matako kule, wanapepeta kila mahali, wanashikashika, naambia kisha bado anaendelea na nini yaitwaje?
Tika, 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 tika. Na nani?
Salamu, amemshika hivi bega, anamwambia hey, brother, brother, brother nini mwana?
Huko kukoseana heshima.
Kinaitwa chambo hicho.
Na ndo mambo hayo sasa nitakuja nikuambie wewe, mbona unamtext alafu unaanza kunipigia mi attitude ati
Sasa mi naweza kumwambia huyo si rafiki kwa sababu namba 2 vile umesema, yeye wadhani wako level moja. Namba 2 hakuheshimu pia wewe mwenyewe. Ushasikia?
Yes.
Ndio maana yuona mi naweza directly naweza ongea na mume wake.
Na huyu.
Umesikia? Hakuheshimu. Sasa wewe kwa sababu umeolewa, itabidi umekata ule urafiki na pia umesort yule bwana at the same time, kwa sababu yaweza kuwa rafiki yoyote, yaweza kuwa mtu yoyote. Kama yuwafanya hivyo na rafiki yako, sembuse mtu mwingine ambao wewe hata mjuani.
Sembuse.
Umesikia? Kwa hivyo kama respect hakuna kwenye urafiki, na utajua mtu ambaye anakuheshimu, rafiki yako anakuheshimu na yule akuheshimu. Huyo ambaye akuheshimu anakupatia vi-attitude. Kwanza anakuuliza maswali kama, oh, afikiri mimi namtaka huyo mtu wako. Hata simtaki mwenyewe.
Unamtaka.
We.
Twende basi. Rusha nirushe. Najua unamtaka.
Kwa nini?
Humpati.
Kuna wengine ukweli mimi sitaki mtu wako.
Waongea naye wa nini?
Labda ilikuwa very, very innocent. Kama ilikuwa mara moja mara mbili sawa. Lakini time and time again kuna conversation.
Muongea nini?
Sasa hapo umevuka mipaka.
Muongea nini? Humtaki, muongea nini? Tafuta mtu wako, muongee naye. Huyu ni wangu. This is my man.
Sasa wengine, wacha nikwambie, wengine kesi nyingine huwa ni rafiki ameolewa pia na mimi nimeolewa pia. Alafu sasa tunaanza kufanya madharau. Mimi naenda kwa wako na wewe bado unaongea na wangu.
Huo ni upuzi. Huo ni upuzi.
Imagine huwa zinaendelea bwana.
Hapo tena bado pia hakuna heshima. Because why? Unajua hii mambo ya marafiki kujaribu kukomoana, eti mimi I'm your friend but I'm trying to show you that I'm better than you. Huo ni, yani ujinga huo muwa sipendi.
Okay.
Alafu tena pia something else, this babe lazima ajiulize, why am I attracting such friends? 'Cause Faiza, nikwambie, ni upende usipende, maisha wa yako hivi, you attract what you are looking
Ama you lack boundaries. Wewe mwenyewe una mipaka kuna. Who you are, what you are looking for, ama also what you are not ready to address.
for. Kuna kitu tu ndani yako kinapeana hizo vibe kwamba unasikia sijui rafiki yake amelala sijui na boyfriend wake, sijui rafiki yake alimdakia mwanamume, sijui, yani hizo kesi haziishi.
Kuna kitu ndani yako. Haziishi.
So wewe mwenyewe pia unafaa ujiulize, why are my friends not respecting me and my partner?
Me and my partner.
Yani inakuwa ni kama tunataka kushindana sasa, ni kuonyesha kwamba pia mimi naweza kukukomoa.
Alafu sasa unajua saa ingine mnapigiana simu alafu nasikia yule shosti anakuambia, hata nini Makori aliniambia.
Makori aliniambia nitakuchoma ile jidomo lako.
Kuna siku nilikuwa naongea na Makori akaniambia.
Makori. Makori yupi? Mimi nakwambia Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, nisijaribiwe kiasi hicho, maanake hayo majaribu siyawezi.
Yaani ndakuonyeshe huwa tunaongea.
Nitafungwa. Nitafungwa.
Ushasikia? Atafungwa.
Makori alinipigia. Makori sijui jana aliniambia hivi. Nilikuwa naongea na Makori. Mnaongea na Makori nini?
Sasa si ni mara si wewe ndo alikuwa
Wewe ndo nani? Wewe ndo mamake Makori. Wewe ndo mamake Makori mpaka mnazungumza. Hey, bro. Oh my God. I don't play such games. Let me tell you. In fact inanichemsha hata nimekaa hapa.
Na wewe si wewe.
Inanichemsha. Na si mimi.
Kwa hivyo mkaka, haya huyu mdada advice mwisho mwisho kama mwisho. Alikuwa sawa, yeye anauliza ni sawa vile nilim cut off ama tungeongea nika establish ile mipaka, nikasema kutoka leo tafadhali usiendelee kuongea na mume wangu kama mimi mwenyewe siko.
Okay. Nikuulize swali. Ukiingia kwenye nyumba ya kwako, uende pale ufungue fridge, upate mkate umeoza, utaendelea kula ule mkate ama utautupa? Nijibu haraka haraka.
Mimi huwa nachukua naanza kutoa zile white white hivi.
Bas.
Nadondoa.
Utatoa mold alafu bado utakula, si ndio?
Nitakula.
Ikiamua kukudhuru, ikudhuru kama iko tumboni, si ndio? Ndio maana utakufa mapema. Ukiona kitu
Labda anaenda kusafisha tumbo, wewe nawe.
No. Kitu kimeharibika, chukua, tupa kwenye dustbin, iende.
Vipi? Sasa hata kuniambia ikifika expiry tayari usharusha kwenye dustbin.
Sizubai.
Ukiona nyoka kwenye compound yako, utamchekechekea useme there's a pet in my compound, ama utasema there is a snake in my compound.
Ehe. Unafanya Google,
Utamuita pet ama utamgonga wewe au
unafanya Google Pics, unaangalia what kind of snake.
unampiga picha. Ah.
Unajua huu ni poisonous ama si poisonous.
Okay.
Eh, hivyo.
Mimi sina huo muda.
Da.
Nyoka ni nyoka.
You are very strict.
Wewe you are poisonous, you're not poisonous. Lakini kitu mimi nitafanya, mume wangu simwachi.
Eh.
Yaani ndo ielewe, mume wangu simwachi.
Haya basi. Kwa hivyo alifanya sawa.
Andika alifanya, yani ngoja nimalize.
Ehe.
Mume wangu simwachi.
Ehe.
Atakayekulwa kikasi ni wewe. Swahiba mwandikia makori, swahiba mpigia makori, swahiba mzungumza na makori, kikasi ondoka.
Eh. Eh.
Makori naye namkalisha, namwambia nisikize Makori, tuelewane.
Eh. Ehe. Eh.
Kitu nachotaka kutoka kwako ni heshima.
Kweli.
I am not comfortable ukizungumza na Faiza without my presence there.
Mhm. Ehe.
Ushanielewa?
Kweli.
Kwa hiyo tuweke hicho kiboundary kwamba mimi siko, usizungumze na marafiki zangu mwanzo direct, yani siko comfortable.
Kwa sababu kama hutaongea pia huwa inaruka kwa relatives. Kama wifi yako huwezi kumpigia simu mkaongea direct bila mimi pale, kwa nini rafiki unaweza kufanya kitu kama hicho?
Why?
Kweli.
So mwambie, usiassume kwamba yule mwanamume anajua.
Mm.
Wanaume hawana akili hizo dada, hawana akili hizo. Lazima umkalishe, umwambie baba, mimi I'm uncomfortable ukiongea na fulani.
Mm.
Na kama ni mwanamume anakupenda na anakuheshimu, then atapiga mkasi na tuishi.
Mm. Kwa sababu saa nyingine huwa anaona yeye haoni kama kuna shida, lakini wewe una shida nayo.
You have a problem.
Sasa yeye you assume kama yeye hana shida wewe utakuwa sawa, lakini si hivyo. Haya, ndio hayo kwa sasa, lakini pia mtazamaji, kama unaangalia, kama una maoni mengine ya kuongezea, umesikiza kesi hiyo, umeona swali tuliloulizwa, tuambie kama ni wewe ungefanya nini.
Makori.
Ushasikia? Na pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao kule Instagram, Facebook, Spotify, Apple Podcasts, TikTok, kila mahali. Tufuatilie at Swahili Dishes Podcast.
Mimi naitwa Mkamburi
Na mimi naitwa Faizu.
na tunasema vibe kama lote.
Vibe kama lote.